Ebwane, karibu kwenye chaneli yetu. Kama kawaida, leo tumekuletea listi nyingine tena. Listi ya leo tumekuletea siri za plate number, yani maana za plate number za magari mbalimbali ambayo unaona ni ya serikali au ni ya taasisi fulani, na plate number yake inakuwaje, na ukitaka uwe unaijua kwa kuiona tu mara moja papo unajua ile ni shirika fulani na ile ni plate number ya mtu wa aina fulani. Ebwane, kabla sijaendelea, naomba usisahau ku comment, like na kusubscribe ili kila ninapotoa video kama hii unakuwa wa kwanza kuipata. Na kabla ya yote tuendelee. Ebwane, la kwanza kuna plate number za gari ya rais bwana. Gari ya rais plate number yake ni special kwa sababu rais anaruhusiwa kutembea bila plate number au plate number ikawepo ile isiandikwe kitu chochote. Kwa hiyo ukiona gari inatembea bila plate number na ni gari aina labda ya Benz, BMW au zile Cadillac, ujue hii ni gari ya rais na imemilikishwa na rais, na ndio maana inakuwa na msafara. Ukiona ile ambayo haina plate number, ile ndio ya rais bwana. Namba mbili, tunakutana na gari ya speaker na naibu speaker. Wao plate number yako inakuwa imeandikwa herufi moja au mbili. Speaker inaandikwa S, naibu speaker inaandikwa NS. Namba tatu, tunakutana na katibu mkuu Tanzania nzima. Huyu bwana plate number yake inaandikwa CS. Namba nne tunakutana na magari ya majaji bwana. Jaji mkuu wa Tanzania yeye anatembelea gari imeandikwa JM, yani kirefu jaji mkuu. Namba tano tunakutana na wakuu wa majeshi. Wakuu wa majeshi wanatembelea plate number zimeandikwa CDF. Kwa hiyo ukiona plate number imeandikwa CDF ujue bwana huyu jamaa ni mkubwa sana ikija kwenye tasnia ya jeshi na ana cheo kikubwa sana. Namba sita tunakutana na mawaziri na manaibu. Waziri bwana, plate number zao zinaanza na W, alafu wanapewa herufi moja au mbili kuwakilisha kitengo au wizara yake. Kwa mfano waziri wa fedha utakuta anatembelea WF na naibu wake pia anatembelea hiyo WF. W ni waziri, F pale ni fedha. Namba saba unakuta tunakutana serikali za mitaa. Hao jamaa bwana unakuta kama madiwani wale na nani wanatembelea SM, yani kirefu serikali za mtaa. Namba nane unakutana na mashirika ya kimataifa. Mashirika kimataifa ni sheria kwamba namba zao lazima zianze na T, lakini chini pale baada ya kuweka T inaanza na CD. Hayo mashirika yanamaanisha hizo plate number na magari yao wamepewa na serikali ili wafanye kazi ndani ya nchi. Namba tisa nakutana na mabalozi mbalimbali, mabalozi kutoka nchi zingine, nao wanatembelea kama za mashirika, kumbe inakuwa na T na CD. Kwa hiyo ukiona hizo T na CD inamaanisha ni either mabalozi au watu kwenye mashirika. Namba 10 tunakutana na mashirika ya umma. Mashirika ya umma ni ya humu humu ndani na wale wanatembelea magari yaanza na SU. Kwa hiyo ukiona SU ujue shirika la umma kama kirefu kinachojielezea. Namba 11 miradi ya watu wa serikalini ambao wanasimamia miradi wanapewa DFP. Kwa hiyo ukiwa kuna mradi fulani na magari yamepewa na hiyo issue ni ya serikali, unakuta inaanza na DFP na mara nyingi inakuwa plate number nyekundu. Jeshi la polisi Tanzania linatembelea plate number zinakuwa na PT alafu na namba fulani zinakuwa 4 hapo chini. Ukija namba 13 hapo utakutana na serikali ya Zanzibar. Ikija Tanzania lazima itembelee plate number za gari zimeandikwa SMZ. Kwa hiyo ukikuta SMZ ujue hiyo ni kigogo kutoka Zanzibar bwana, mtu wa serikalini Zanzibar anatembea tembea bara. Wakuu wa mkoa pia wanatembelea magari plate number special ambazo zinakuwa RC na namba fulani. Wako wengi sana na ndio maana magari yao yanakuwa na RC kuwapa special. Mara nyingi zinakuwa Kilimo Kwanza na V8 bwana. Namba 15 ni watu wa magerezani wanatembelea MT, kirefu cha magereza Tanzania, magereza Tanzania. Alafu ndo tunakuja sisi wananchi ambao sisi kiujumla tunaweza kutembelea plate number za aina mbili. Either inaanza na T namba alafu pale chini inatakiwa iwe B, C, D au A, na sasa hivi imetoka hadi E. Hizo ndo namba zetu sisi. Kwa hiyo ukiona T namba alafu hapo chini A, B, C au D au E, ujue ni mtu wa kawaida. Pia mtu wa kawaida anaruhusiwa kusajili plate number ya neno lake. Kwa mfano ukiamua bwana yeye jina lako ni John, unaamua pale ukaandike John. Of course inabidi ulipie kodi ya milioni 2 kila mwezi pamoja na kodi nyingine zinazokuja na hiyo plate number. Bwana usisahau ku comment, like na kusubscribe ili kila ninapotoa video kama hiyo na kwa kwanza kuipata. Hadi wiki ijayo. Chao.